What a day cousin! Big Chawa featuring Shujaaz. Hashtag hatukuchori. Cousin, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, stori zote zinazo trend zimeenda viral kwenye social media, sijui wapi mtaani, utakuwa unazipata hapa. Ni package kubwa sana cousin, Big Chawa na kolabo kubwa kabisa ya Ushuani Most Wanted Shujaaz, ambao hatukuchori kabisa cousin. Tunakupa story, tunakutagi michongo mbalimbali zitakuwa zinahusika hapa kwenye package kubwa sana. Sasa cousin, kitu sasa ambacho kimekuja kubreak kabisa cousin, wale clip Menina TZ my cousin, Ushuani Most Wanted. Inawezekana labda umemjua tu kupitia clip ambayo imeanza kutrend tangu Alhamis. Cousin, kama hujui kuhusu Menina TZ, alianzia mashindano makubwa tu ya kusaka vipaji hapa nchini, mashindano ya BSS, akashine sana pale, baadaye akafanya ngoma zake kadhaa. Sasa nimekuwa surprised sana kusikia link kwenye bio video ya Menina TZ. What the what? Isn't it hakuna mechanism ya kujua nani alipost, nani alisambaza, nani alimgawia akashare na wengine? Really? Nimefuata mtaalamu wa masuala ya IT kabisa, MX Kata kutoka Slides Vision. Unaweza ukampata aliyesambaza video na kaipost akashare.
Inawezekana kwa sababu kila kifaa kina IP address yake na kina utambulizi wake. Kwa hiyo unapotuma kwa mtu inatoa kuna information ziko nyuma ambazo zinatuma kwenye zinajitambulisha kwamba bwana, hii video imetoka kwa mtu fulani, simu fulani na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo unaweza kujua hii imeanzia hapa, ikaenda hapa, ikaenda kule.
Unaweza kujua. Yeah.
Aya, ngoja nikuache na hii kazi. Nishai kupiga story na Lina Sanga nikamuuliza, tukihesabu GB au terabyte tangu uanze kutuma picha za kujiseksisha, za kujibebisha kwa wapenzi wako ni kama ngapi zinafika?
MB tu, MB 200 tu ya.
Niambie tu. Na ni lini unategemea kwamba zitavuja?
Yaani haiwezi kuja kutokea na mimi ni mtu ambaye sinaga hivyo vitu kwenye simu yangu na huwezi kuvikuta. Yaani hamna.
Unaweka kwenye folder ambayo lina pin.
Yaani sina hata hiyo folder ni pin lenye sina. Yaani in short sina, sio mtu wa kupenda kujirekodi hizo video na kuzihifadhi kwenye simu.
Really? Hatukuchori, hashtag hatukuchori ndio ambayo imekuwa mchongo mkubwa sana saizi. Ney wa Mitego bwana alifanya kama press conference yake, kapiga kama self clip fulani, amejirekodi mwenyewe, yuko ushwani kwake pale Kimara, akieleza kwamba jamani guys, yani event shughuli za kawaida cheap kabisa mnashiriki. Isn't it really? Basi so exclusive, nikadrop mpaka ushuani pale Kimara kwa Ney wa Mitego ushuani kwake, na akaniambia vigezo anavyodhani yeye ili mtu awe analindwa na bodyguard ni vipi.
Kwa mimi ninavyojua, unaweza ukawa na kila kitu lakini ukajiamini juu ya usalama wako. Tumeona baadhi ya matajiri wengi ambao wana hela nyingi sana na tunaamini kwamba wana maisha ambayo sometimes wanahitaji ulinzi mkubwa, lakini hatujawahi kuona hata wanatembea na bodyguard. Umenielewa? Lakini kuna mtu inafika time anahitaji kuwa na bodyguard kufuatana labda na matukio yake, lifestyle yake. Umenielewa? Leo ukiona mtu kama nani video queen ana bodyguard,
Ambaruti kwa mfano.
lazima uone imekuwaje, how bodyguard wa nini, analinda nini? Umeelewa? Pia hata huyo bodyguard nani lazima umdiscuss how amekuwa hapa.
Huyo Ney wa Mitego kazi. Kesho yake nikamfuata mwenyekiti na msemaji wa mabouncer Tanzania nzima.
Ney hawezi kueleweka kwa kauli zake za kipuuzi. Unajua huwezi kukashifu tasnia ambayo inakuangalizia usalama wako wewe, familia na mali. Alafu unakuja kusema bouncers wako cheap katika misingi ipi? Umeona? Yawezekana alikuwa ana lengo zuri, lakini kateleza kwa maneno. Na ile pointi ya kwanza unaoifikisha kwa wadau au wateja wako huko, wasikilizaji ndio wanaoinoti. Ukishasema wako cheap, kila mtu anachukulia wako cheap, kiasi kwamba unaharibu brand na unashusha thamani ambayo itasababisha walipwe vizuri baadaye.
Sio nyinyi ndio mmesha thamani yenu kushiriki shughuli ambazo za kibwege zingine.
Kama zipi shughuli za kibwege?
Mnajua nyinyi wenyewe mpaka Mbaruti na bouncer saizi.
Kama ana hela ya kulipa, kwa nini asipewe usalama? Si binadamu yule mzee?
Kwa kigezo cha kumpata bouncer kwa mujibu wa umoja wenu ni pesa peke yake.
Ni pesa na mazingira ya kazi yakoje?
Story nyingine kazi na Big Chawa TZ pale Instagram Town. Nilipiga story na waigizaji wa muda mrefu sana, wameanza kuonekana kwenye TV yako tangu wakiwa wadogo, Jennifer Kanumba na Patrick Kanumba. Sasa hivi wamekuwa wakubwa sana, mara nyingi sana wanafanya interviews wakiwa moja mmoja. Sasa what a day cousin, breaking news ilienda viral sana baada ya Jennifer Kanumba na Patrick Kanumba wakiwa watu wazima saizi, wakaonekana wako pamoja at Big Chawa TZ. Hamjai kudate Patrick? Hapana. Jane, hamjai kudate?
Hapana kabisa.
You guys can make a great couple, unajua.
Hapana kubwa, haiwezi kutokea kabisa.
Na hamjawahi kuona like kopa kopa zinaenda kwa Patrick zingine zinarudi kwako.
No, sijawahi kuona.
Sema mngedate mngetisha sana nyinyi jamaa.
Ungetisha? Basi ndio haiwezekani. Mpango ya Allah.
Hatukuchori cousin.